Karumba,
Naam kaka.
Kahuzu.
Naam kaka.
Unajua siku zote tunapokuwa pamoja huwa napenda sana tuzungumzie habari za maisha, kwa sababu ninachokiamini maisha ndio kitu muhimu sana, ndio nyenzo muhimu ambao binadamu yoyote anapaswa kukaa chini na kuyazungumzia, kwa sababu kinamgusa yeye. Na katika dunia hii yapo mambo mengi sana ambayo binadamu anapaswa kuyazingatia, anapaswa kuyashikilia na kuyafata. Miongoni mwa hayo, binadamu anapaswa kuwa na heshima. Heshima ni kitu muhimu sana. Heshima ni kitu ambacho kinaweza kikakuweka pazuri binadamu, ukapendwa na kuheshimika na kila mmoja kwa sababu ya heshima tu ulionayo. Lakini kingine, nadhani binadamu unapaswa kuwa kushikilia mila na desturi ya jamii yako husika. Ni vyema sana kuepuka vitu vingine ambavyo vinaweza vikakusababishia madhara. Lakini kuna tabia tena nyingine ambayo nadhani si njema sana katika mfumo huu wa maisha. Tabia ya kutembea tembea usiku, tabia ya kuzurura usiku, nadhani si tabia njema. Tunapaswa kubadilika, hasa katika kijiji hiki. Kuna mambo ambayo si mazuri, kuna mambo mengi ambayo ni mabaya. Kwa hiyo nadhani sio vizuri kabisa kutembea usiku. Karumba ana tabia sana kutembea usiku, huyu kaka yako. Karumba, badilika, badilika.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Lakini kaka, mbona kila siku maneno yako ni hayo hayo? Kwamba tuwe na heshima, tuzingatie mila na desturi. Na isitoshe tusitembee usiku kwa sababu kijiji ni kibaya. Mbona toka tumeanza kutembea usiku hatujaonana na kitu chochote kibaya?
Kahuzu, unamsikia huyu?
Ndio kaka.
Kwa wewe unategemea ubadilike baada ya kuona kwamba sasa umepata matatizo? Hivi wewe akili yako ikoje wewe? Kwa siku utakapopata tatizo, utakapokuwa katika hali tata, ndipo sasa ubadilike.
Unajua kaka,
Mimi nadhani tutashindana.
mimi nikafikiri nitema jambo la maana hapo. Kumbe hakuna lolote. Mimi naondoka zangu bwana.
Hey. Kahuzu, unamwona huyu? Unamwona huyu mshenzi huyu? Nadhani sasa umeshuhudia kwa macho yako. Umekuwa shuhuda tosha wa huyu kaka yako.
Ndio kaka.
Yaani mimi nawakalisha chini, tunakaa chini tuzungumze kuhusu namna gani tunaweza tukaishi. Hivi anaweza kuwa na tabia za kijinga kiasi hiki, mimi nakaa namshauri vitu ambavyo ni vya msingi, anakuwa na upumbavu kama huu. Nahitaji usimfuate huyu.
Kaka, mimi naomba usiwe na hasira juu ya Karumba. Labda hayupo sawa, jaribu kumwambia kwa mara nyingine atakuelewa.
Kahuzu.
Naam kaka.
Nadhani nimefika mwisho sasa. Siwezi kukaa chini tena na huyu mshenzi, huyu mpumbavu, eti namshauri kuhusu maisha. Kwa sababu ni lazima nikae na mtu ambaye nadhani anaweza kuwa ananisikiliza. Nadhani anaweza kuwa na nikikaa naye chini nazungumza naye tunaelewana. Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu hufundishwa na dunia. Hebu basi tuache dunia imfunze. Mshenzi mkubwa huyu.
Kaka, mimi naomba usichukulie hasira kaka.
Kama hivyo hapo. Yaani unajua unapokuwa unafanya kitu, hebu fanya kutoka moyoni. Au sio? Fanya kitu kutoka moyoni. Ah, hamna shida. Yeah. Jamani, kwa nafikiria baada ya kuwa tumetoka huko dukani, tutaingia nini? Shikamoo.
Mama unanifahamu? Oya, mnamfahamu mama?
Ah.
Sijui. Sasa mama, mbona unashangaa? Alafu usipende sana kusimama njiani na kushangaa watu kama sisi. Sawa, kashangae kufeli, shilingi inazama, meli inaelea. Tena angalia mama, naweza nikakufanyia kitendo kibaya mpaka utakufa utakisahau. Angalia macho utafikiri bunda na atamia mayai.
Kalumba, Kalumba. Labda umetufananisha.
Usipende sana kushangaa vijana, kwa sababu wewe ni mtu mzima sana. Sawa? Kwa hiyo ni lazima ubadilike.
Kalumba, Kalumba, Kalumba. Kwani una ugomvi na huyu mama? Poa, twendeni zetu bwana. Twende, twende. Achana naye.
Achana kwanza nimwambie kwanza na huyu mama huyu. Yaani mama anafikia tu kusimama tu, yani hana mpango wowote.
Basi bwana.
Tena angalia wewe mama, angalia nitakufanyia kitendo kibaya. Uliza mimi ndo Kalumba. Handsome Kalangabo watakwambia kijiji kizima unanijua.
Wewe una ugomvi na huyu mama? Eh? Wewe Kizama. Ana ugomvi na huyu mama?
Anatoka huko.
Twendeni sasa.
Twenzetu.
Mama samani bwana ondoka.
Toka! Tena angalia.
Lakini inawezekana kweli katufananisha huyu mama maskini wake.
Kwa kufananisha wewe ni mume wake.
Eh?
Wewe ni mume wake.
Eh. Maskini.
Kama mama yake, anamfananisha sisi.
Lakini
Dennis, lakini mtone bwana.
Wote vigeugeu.
Tena yani yule mama ana bahati sana kwa sababu yeye yani anafika na shangaa tu.
Mama zake wapiga makofi.
poa vipi?
Ah, bomba linakuwaje?
Ah, Mangi. Mangi. Oh, vipi?
Eh, ane wewe Doni.
Karibuni.
Asante.
Nige kwanza sehemu moja hapo mwanangu.
Eh. Eh bwana. Nipatie Obama.
Hela nani?
Ya kwangu. Nipe sehemu moja.
Sio ya kwako maana wewe nakujua.
Hao ndio tabia zao mwanangu, angalia usijui wakakuibia.
Nipe sehemu moja na spoti.
Hao tabia zao za kipumbavu sana. Tena nyie mnaniudhi unajua. Wewe Karumba.
Wewe.
Unajua tabia zenu ni za kipumbavu sana mlizonazo.
Wewe nige moto.
Nyie mna tabia za kishenzi sana, tabia ambazo hazifai katika jamii.
Aya.
Yaani mtu unafikia hatua kama unatukana mtu mzima sawa na mama yako. Unatukana tu matusi ya ngono unatukana. Hivi nyie mnajionaje hasa? Unajua sikiza ndio. Hao washikaji ni vijana kama sisi. Lakini tabia walizonazo hawa. Sasa sijui nisemeje. Yaani kama wewe Karumba una tabia chafu wewe.
Oya Dennis.
Ah.
Dennis. Wewe kama unajua hao wana tabia chafu, kwa nini uendelee kutembea nao?
Sikiliza mimi
Uendelee kuwa nao. Na wewe utaonekana sasa una tabia chafu.
hapana ya Edon, mimi hawa ni vijana wenzangu, lazima niwashauri na siwezi kuwakimbia, ni rafiki zangu mimi. Ila upumbavu unaofanya haufai kabisa. Ah, nipishe.
Yale mambo yashapita. Wewe bado unakumbusha mambo kama yale pale, yashapita yale.
Nigei hizo ni nini niende zangu? Nigei.
Kwa Dennis, yani mimi kumtukana mama imekuma, si ndio?
Imeniuma sana. Mjue ni sawa na mama yako wewe aliyekuzaa.
Hata yani yule mama nilimkosea, ningemkata mabanzi kwa sababu anaweza anakufika na shangaa shangaa.
Yani
Akashangaa feli kule.
Alafu swala lingine.
Oya, sio za kwako bana, mbona mkorofi?
Leta nipe.
Wewe ni za kwako hizi.
nigei moja.
Oa nige chinchi changu. Alafu swala lingine.
Maswala kipumbavu kabisa.
Swala lingine. Swala lingine.
Sema nikupe moja.
Leta hapa.
Lakini ni za kwako. Sio mimi ndio nakupa.
Oya msigombane, mmegombania Jojo.
Oya, kwanza nisikilizeni nyie, nisikilizeni.
Tabia za kipumbavu. Ndio.
Kwa hiyo mkiwa mnakuja hapa mwe watulivu, sio mnakuja kuleta ukorofi wenu hapa. Sitaki kabisa, ni sehemu ya biashara hii. Msije mkaniharibia biashara yangu. Wewe unafuatana na watu wenye tabia chafu. Mimi nawajua vizuri.
Oya kuhusu na wewe.
Sio haya muhusu.
Sio yanihusu.
Sikilizeni.
Sisi ni vijana lazima tuambiane.
Naomba mnisikilize, naomba.
Tabia zingine za kipumbavu zife.
Wewe kwanza mimi sina change.
Ni hivi hapo nyie hayawahusu sawa.
Ujinga gani huu bwana?
Yule mama mimi ndo nimemtukana sawa. Na yeye amezidi akashangaa feli kwa sababu anakuwa anatushangaa sisi.
Amezidi kitu gani bwana? Yaani mtu kukuangalia tu inawezekana ukana kufananisha na ndugu yake, wewe unatukana tu matusi ya nguoni.
Oya oya.
Hata hivi nilimkosea ningemkata mabanzi kwanza.
Sio upumbavu unataka kufanya. Umkate nani? Watakuja.
Twendeni basi.
Wewe na kuhusu bwana.
Ni kweli kabisa rafiki yangu ila twende
Alafu angalia sana ni mambo sio kuhusu, sio naingilia
Mambo mengine
huko.
ingilia.
hakuhusu.
Oya, mimi kwanza hapa sitishiwi mwanangu. Wewe mwanaume kama mimi kijana.
Wewe ni muuzaji tu hapa
Eh
Achana
umekuja kufanya
bana, poa.
nao
Poa, nenda zako
biashara.
pumbavu hao.
basi. Oya.
Angalia sana jamaa wangu yani.
Oya, oya, Change yako nakuja kuchukua maana sina change.
Unasikia? Tena angalia sana.
Mambo. Twende zetu kwa mama, kwa mama.
Yaani wewe unatukana tukana tu watu usiowajua. Si ndio siku nyingine mtakuja kugeuza, mtakuja kugeuza msukule huko. Ni mashati yao.
Yaani hao jamaa kila siku ni kelele kwenye kijiji hiki.
Wewe ngoja.
Sisi ndio wabishi.
Mimi siwezi kuwa nafanya maswala kipumbavu kama hayo mnafanya nyie.
Sisi ndio wabishi wa humu.
Wabishi gani?
Uliza mtaa mzima. Yule mama tumemwachia hapo. Wewe
Kula.
Hawa vijana hadi wanafikia hatua ya kunitukana mimi, wanajivunia nini hasa? Umundu wose uja hatarabona kabi yisekuze inyo imbwa na ese elimise elecho mto wose hoja tuna mtumela etu yasona tana se elecha nangu toshe wana mona bomona ina balocha bamwe ikobola ine bamoto aine mbalabala baisekai ebo. Nina bemanga umtema aleti mtu wako bola koboko na koboka na chika mtu teki mana dawa kabisa basomanya basole aine. Ni moseno ine, ni moseno ine nose ino nose msangi biki hine sasa bale ambaka basomona ina bo bebe ntema mwabacha.
Yaani kwa kweli niko alivyo mbali.
Hapo ukitamka haraka unaanguka.
Mama Shika.
Shikamoo mama.
Maraba.
Shikamoo. Marhaba. Mambo.
Habari yako?
Nzuri.
Kachote sio mbona unaongea?
Maji yalivyochafuka leo, utafikiri kapita ng'ombe. Ah.
Weka ndoo sasa.
Shika. Hiyo ndio isuuze, mbona umeichukua moja kwa moja chini?
Na wewe chota haraka haraka. Tunaona palivyo tupo peke yetu.
Yaani yule baba siku hizi amepalia, ukata palii, basi anatisha kama nini.
Ungekuja ukamsaidia kupalia.
We, Shambani kwetu panatushinda.
Afu ndo yangu inavuja hii.
Usinijazie make wewe.
Unataka kubeba nusu. Unataka kusudia?
Nyanyua sasa usogeze pembeni. Unakuwa unashangaa.
Kunipiga kama ngumi.
Tangu nichochee.
Nini haraka bwana?
Wewe mwenzako nimeshachoka kuteka hapa maji. Unasema kujazie?
Jaza bwana.
Ila uende umeloana.
Tayari inatosha mama.
Huyo naye kwa pendo jinsi anavyojishaua.
Inatosha.
Wewe ulitaka ujaze.
Aka hizo mahali ni hata sisemi tena.
Na wewe unaisha huo.
Soma basi twende.
Usiwe mwenyewe ujazie uanze kuleta madara. Mtwishe.
Alafu jamani mimi sina zinga.
Kwa hiyo bwana ina notwisha.
Yaani kandoka dogo ndoka kushinde.
Bwana nitwishe, ningekuwa naweza ndo ningekwambia.
Mtwishe bana. Ah.
Ushazoea kudeka.
Mbona kupoteza
Usinimwagie basi dada. Ona. Nimetoka na adui.
bahati mbaya wewe naye. Najitisha mimi sitaki hata kutishwa.
Ushazoea kudeka hapo.
Jitisha basi tuondoke, unazubaa nini?
Si umejaza mwenyewe.
Umejaza jamani.
Unalia na nani? Taratibu jamani, ni mlima huu.
Alafu mimi naloana huku.
Unamlilia nani? Umeleta mwenyewe unaiona. Naumwa miguu. Sisi naumwa miguu eti.
Labda liamkia shamba kulima.
Mama ananikubalika kwenda shamba.
Kwa nini sikubaliana wakati mna shamba nyinyi la kulima?
Hata kwa nini? Kwa hiyo kama tuna shamba ndo nilime. Kama Mungu ananidekeza babu.
Hongera.
Ukidekeza hapo. Hapa ni kazi kwenda mbele.
Sasa
Umechoka?
Umechoka na nini?
Yaani kadogo kadogo tu kuchokesha jamani.
basi hapa nilikuwa najua kuna muogo.
Hapi Unapenda kula sana.
Wapi kidogo mchezo. Yaani maeneo ya pale.
Awe chukua time tu.
Yaani wewe una uwezo kunipiga mawe mimi?
Kwa nini?
Yaani unipige Kalumba mimi handsome, unipige mawe wewe?
Unakuwa hamna akili watu wazima. Nyinyi ni watu wazima sasa hivi. Alafu kama wewe jitu mzima ovyo. Washikaji acheni kuharibu miogo ya watu nyie.
Oya, hey.
Nimeshakwambia huyu anazidi kudeka sana. Unadeka sana.
Sawa. Unafurahi. Mimi
Mambo ya ajabu.
Sio ya ajabu hiyo live.
Hey, auntie. Jamani eh. Sasa hizi. Sasa hizi. Samanini.
Mbona mmesimama?
Samanini. Kazi jamani.
Asante.
Samanini. Samanini.
Kwema.
Kamuogo.
Asante.
Kuna kijana mmoja yuko pale ana shida na wewe.
Mimi? Mwite tena mwambie awahi.
Hamna shida. Oh, Kalumba.
Oi.
Njoo mwanangu. Fresh.
Mambo safi.
Ndio kazi yenu, mtakufa hivyo hivyo.
Unaweza kaenda.
Oh.
Habari zenu mama.
Nzuri.
Mrembo, habari yako?
Nzuri.
Ah. Samahani sana kwa kupotezea muda.
Samahani.
Samahani. Ongea tu shida yako.
Ni kweli.
Imeiva.
Kwanza kabla ya yote, ningependa tufahamiane.
Nikifika nyumbani
Mimi naitwa Kalumba.
mama
Ukipenda niite Handsome wa Kalangabo. Sijui wewe unaitwa nani?
Kaka, ni mapema mno kuitambua jina langu. Naomba ongea shida yako maana naona unapotezea muda.
Ni kweli.
Nimeshachoka.
Shida yangu ni ndogo sana kwako.
Nimeshachoka vibaya.
Unajua ni mara chache sana wasichana kama nyinyi kupata bahati ya kuwa na handsome kama sisi.
Hivi vitatu.
Na kwa muda mfupi tu niliokuona, nimetokea kukupenda sawa nyanya ya kizungu.
nikifika nyumbani
Na kukupenda kwangu nahitaji asali ya moyo kutoka kwako, sijui unasemaje?
Kaka, usifikirie mimi ni jembe la kilioni, kila mtu anafika nalikalia. Tena ukome na ukomazike, mpumbafu mkubwa. Sura kama katuni la kuchongwa, miguu ya kisasa, sura ya kizamani. Kwanza hapo ulipo unanuka. Heti handsome.
Mimi nanuka.
Unanuka.
Handsome mzima nanuka.
Kwani hujisikii kama unanuka?
Yaani unafikia hatua kunitukana mimi kwamba nanuka.
Handsome gani
hivyo mwanamke una kiti mama? Yaani utakuwa na bahati gani ya kuwa na handsome kama mimi?
Eti bahati. Bahati gani kutoka kwako?
Angalia sana, naweza nikakupasua.
Tokea
Hebu njoo kwanza. Yaani mimi Unaweza kufikia mimi kwamba unaongea kwamba mimi nanuka saa hizi.
vipi? Wewe unaweza kujisikia unanuka.
Hivi una hadhi gani ya kuwa na handsome kama mimi? Unanijua mimi?
Lazima.
Pumbavu mjinga wewe.
Nini tena? Wewe.
Wewe una uwezo kunitukana mimi? Kwanza mwanamke mwenyewe huna hadhi kabisa. Wewe unaweza kufikia hatua kunitukana mimi?
Kutukana wamekuwa Mungu wewe.
Wapi?
Kisamba. Wa.
Twende
Kwanza tunaogopa hivyo, na tumewaheshimu tu.
Yaani tena una bahati sana.
Sasa gani nafanya bwana kazi imeleta.
Ah, wajinga tu.
Nendelize njoo mchukue ndoo. Njoo mchukue ndoo.
Yaani wewe ungepata haya, yaani ungepata ile nafasi ya kuwa na mimi. Wewe usingejidai milele wewe. Pumbafu wewe.
Sasa kwani lazima, kwani lazima.
Yaani angalieni sana. Tuondoke, tuondoke.
Ameniumiza. Njoni mchukue mandoo zenu huku.
Nyinyi mnafanya nini bwana?
Basi na wewe
Lazima nipige, lazima.
Sasa hapa njiani unalialia wewe naye. Haoni aibu hapa njiani.
Chukua kinga yako huko.
Kila utakapoitwa ni kusimama, sikia barabara.
Ndio kome. Mbona mnalima taratibu eh? Fanyeni kazi. Tena mfanye kazi kabisa. Eh? Sio mkae mnakula bure tu. Eh? Ule uchafu mnamwachia nani? Leo natakiwa mlima mpaka leo mmalize shamba. Na wewe hebu kotokota hayo majani.
Saizi asubuhi ni mida ya kazi, ni mida ya kucheza draft.
Pasi kupanga huko kwanza kutishiana nini?
Sizungumzie kuhusu upanga, nazungumzia mida ya kazi.
Sasa ni lazima kwenda huko kazini?
Aya, kusoma kumewashindeni, kufanya kazi hamtaki kivipi?
Lazima kufanya kazi, nishike shati sasa.
Kushika shati sio tatizo, nisikilizeni nyie wawili. Eh? Wewe nisikilizeni. Nyie ni vijana ambao mna akili zenu na natakiwa mjue nini cha kufanya. Sio muda wa kucheza ludo.
Kuna nini wewe?
Umepata na nini kutoka?
Eh?
Eh?
Cheki mpaka mmuumiza mwenzako. Kuna nini?
Wewe siongee lilokukuta.
Mama vijana watoto wakiwa nalima na vijana shafariki muda.
Eh? Washafariki muda mrefu.
Una hakika unachokiongea?
Mama.
Ndio.
Ah, bwana usio umechanganyikiwa.
Kachanganyikiwa.
Usio umechanganyikiwa wewe.
Nyie tena ngojeni niwaambie kitu. Hakunaga masea wanaweza wakawepo asubuhi.
Kapome, Kapome, acha ubishi.
Mchawi gani huyu?
Twende tukahakikishe.
Oya twende.
Sasa mimi ninaenda nikikutana sio masea wapo, utajua na sasa utanijua mimi nani.
Twende bana, inuka bana.
Na jembe naliacha. Jinga wewe.
Twende. Yaani kaniumiza kweli kweli yani.
Sasa wewe una
Kaniumiza ajabu yani.
Pili. Kuna nini huko mtokapo? Eh? Pili. Eh? Kuna nini huko mtokapo? Njoo mkae hapa. Pili. Mmepatwa na nini huko mtokapo? Eh?
Mama, kipindi tunakuja tumekutana na vijana watatu wakawa wametusimamisha. Mmoja wao akaja pale tulipokuwa tumesimama sisi, akanitongoza.
Akakutongoza?
Ndiyo mama. Nikamkataa. Nilipomkataa ndipo alipoanza kunipiga mimi.
Akakupiga?
Ndiyo mama.
Huyo kijana mnamfahamu?
Ndio tunamfahamu. Ni mdogo wake Bakari, anaitwa Kalumba. Ndio alonipiga.
Ndio alikupiga? Eh? Pole mwanangu. Hivi huyo kijana anifahamu?
Halafu mama, kipindi tunakuja tumeona vijana watatu na wameshafariki muda mrefu, wanalima kwenye shamba letu mama.
Pili, vijana watatu wanalima kwenye shamba letu?
Ndio mama.
Ninakwenda. Kama utakuwa ulimtukana, nikirudi utanitambua. Na kama alikupiga bila sababu yoyote ile, hata nijua kama mimi ni nani. Mimi kama alikuwa nijui, mimi nimbebe tena mboto nitamuonyesha. Eh? Ninakuwa na mbaki mnamenya miogo. Ngama tashanda manya ile sasa. Ako bora bisabile mtu. No mlacha. Okay kwamba.
Nyamaza.
Ameniumiza. Ameniumiza.
Basi nyamaza Pili.
We mama, sogea, mwanamke ndio mstari wa mbele. Hamna 50 50 hapa. Ni wapi wewe?
Pale vile.
Wapi?
Pale.
Wapi? Tulia. Wewe usianze kabla yote, subiri.
Wapi wapi? Ni wapi? Wapi?
Mbona mna watu?
Hamna people kabisa pale, hamna watu.
Unajua wanawake wakati mwingine huwa wanachanganyikiwa kutokana na udhaifu wao jinsi walivyo. Vipi wewe?
Sasa twendeni tukaangalie udhaifu huko hapo hapo umesimama. Tena wewe dada pita mbele kwa sababu nyie ndio mmedai shilingi 50 eti tugawane sawa, haki sawa 50 50. 50 50 huku. Mbona hamna hata mtu mmoja hapo? Unatudanganya sisi.
Unajua umenisumbua sana. Umenisumbua kutoka mbali kuja hapa afu unaona ni upuuzi mtupu.
Mbona sivima hapo?
Lakini jamani, hapa panaonekana pamelimwa na kwa mara ya kwanza kugusa udongo wa maseha.
Wewe
Inawezekana ikawa ni kweli. Kwa sababu huyu ni mtu mzima aweza kutudanganya sisi. Na isitoshe, pamelimwa leo tena kwa muda sasa hivi huu. Ya, na vile ni vyombo vyao.
Ila niwaambieni, yani kama laiti ningewashika hao maseha, ningewalia mihogo.
Tena ukachukua ndoo.
Lakini watajulikana tu, wewe subiria. Mimi yani kwa jinsi inavyoonekana kama ni kweli, lakini nawatania. Nawatania bwana. Nawatania.
Hata kutaniwa hivyo wewe.
Sasa kumbe nyie mlikuwa mnafikiria ni mchezo. Maseha sio mchezo. Hao hapo wana hizo utani. Hizi true. Hizi true.
Ninyi bana mnanishangaza sana.
Hodi.
Lakini wakati mwingine nadhani ni utoto ndio unaowasumbua.
Hodi.
Ingia mama, ingia. Karibu. Karibu.
Mdogo wangu Kalumba nimemkuta. Nauliza mdogo wangu Kalumba nimemkuta?
Sasa huu utaratibu kwanza umetoka wapi? Hakuna salamu, hakuna lolote. Ni wa usalama kweli?
Kwanza nifahamu yupo, na kama yupo nitoe shida zangu.
Hayupo, ametoka tangia asubuhi hapa.
Mwambie mdogo wako akome kumpiga mwanangu. Mwanangu sio gunia la mazoezi. Tena akaza muwalie intagorogwa. Gorogwa ni manga.
Sasa haya yote sasa yanatoka wapi? Intagorogwa sijui ni manga yanatoka wapi haya? Unaona sasa huyu Aisha fanya ushenzi tayari huyu.
Tayari huko kaka.
Haya ndio mambo ambayo napiga vita siku zote.
Wow, kaka. Dogo vipi?
Hebu kaa. Hivi wewe Kalumba una akili wewe? Kalumba wewe una akili nzuri wewe? Eh?
Kwa nini?
Sasa mimi nachokihisi sasa kwamba hizo bangi unazozivuta wewe sasa zimepitiliza. Hizo bangi unazozivuta wewe zimekukataa. Naomba tu ziache. Hivi wewe ni binadamu gani wewe usisikilize watu? Hivi wewe ni mtu gani usielewe kile ambacho unaelezwa siku zote? Unatoka hapo unaenda kupiga watoto za watu, ndio kazi yako. Siku zote unanipigisha makelele kelele hapo, hutaki kuelewa nini ambacho nakizungumza. Nisikilize Kalumba. Mimi nadhani sasa utanichosha. Nitachoka kuishi na wewe ndani ya hii nyumba.
Kaka, unajua mimi yani sijakuelewa unamaanisha nini?
Yaani sijui hata nifanye nini sasa. Kwa hiyo ina maana mimi sasa nazungumza ugoro, nazungumza upumbavu, ujinga, wenda wazimu, utaila, ndio nazungumza mimi, si ndio? Eh? Kalumba nisikilize. Nimejaribu kutumia busara zangu, nimejaribu kutumia hekima zangu kwa kukupa maneno ambayo nadhani yanaweza akawa ni fundisho katika maisha yako, lakini ni sawa na bure. Nampigia mbuzi gitaa. Sasa naomba unisikilize kitu kimoja. Mimi nadhani sasa nitachoka. Ni heri urudi kule ulipotoka. Utarudi kwa bibi ukaishi. Sitaki vurugu mimi. Kama unaona umetoka kukaa na mimi ondoka. Sio unachanganya akili yangu mimi. Shenzi gani hapo mpumbavu?
Kaka, mimi naomba ubadilishe mwenendo. Maana tabia ulionayo si nzuri. Na Mbaya zaidi ni yule mama. Maneno ameyosema, kasema hivi, intagorogwa igorogwa ni manga, akiwa na maana asiyenyoshwa na ulimwengu hunyoshwa na kaburi.
Dogo. Hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Kwa hiyo yasikuchukulie sana muda kufikiria. Sawa? Na kama kuna maneno mengine leta tuongee. Tuachane na hayo. Vipi msosi mmeshamaliza?
Hamna chakula,
Kwamba
tumekula tumemaliza.
kwa hiyo mmemaliza mkiwa na maana kwamba mimi nisile.
Kaka amekataa tusikuachie chakula.
Nilifikiri kwamba nitaathirika sana na njaa. Mimi siwezi kuathirika na njaa kwa huu maarufu wangu kwa hapa kijijini. Siwezi kukosa kula chakula hichi kidogo hichi tena cha ugali wa muhogo kwa kitambo. Siwezi. Sasa okay, mimi naondoka. Tuonana baadaye. Haya, nyinyi si wajanja bwana.
Mbona jifyonza kama umetoka kupigana?
Ese Dennis, yani mwili unaniuma sana rafiki yangu.
Na wala sio wewe peke yako. Hata mimi mwenyewe nilipoamka nilikuwa najisikia mbavu zinauma kweli. Nisingeamka kabisa. Ndio wana hizi ndio sababisha mimi niamke mapema. Samaki jana wameharibu sana.
Ni yule mama. Yule mama mbaya sana yule.
Mama yupo.
Ah, kwani umjui?
Ah, nimeanza kupata picha. Unajua huo ni upumbavu wenu, na kama kweli tumewangiwa.
Mambo yanadai.
Safi. Na huyu mjinga atakuwa amewangiwa.
Yeah.
Si huyu.
Kuangiwa?
Unashangaa hujui mnayofanya. Hujui mnayofanya.
Aise rafiki yangu. Mimi kwa kweli sio siri.
Alafu sikiliza, yaani nyie bana matukio ya kipumbavu sana. Mwenzako ashawangiwa sasa. Tutaona faida yenu nini?
Rafiki yangu nasikia mwili umechoka, umechoka, umechoka sana.
Sasa kama yeye amewangiwa, mimi sijawangiwa.
Na wala sio yeye peke yake, tumewangiwa wote.
Nyuma sana.
Sasa mbona mimi sijawangiwa? Mimi ile mnaozungumzia la kusema kwamba kuangiwa mimi hajanileta hayo, si ndio?
Yo.
Yaliyonileta ni kwamba tujiandaeni tuondoke. Mimi nikafikiri labda nitakuta mmeshajiandaa, kumbe ndo mnaamka sasa hivi.
Hilo ndo.
Si huyu bwana na mila zake za ajabu. Tumewangiwa, kumbe kalala vibaya. Na wewe nawe umezidi kuwahi. Maana on time uko hapa.
Tu sawa. Sasa ndio tulivyopanga jamani.
Eh bana, sikia kwanza, una sigara hapo?
Nenda kwanza ujiandae, mambo ya sigara baadaye.
Hebu labda nikuulize kitu kimoja. Hapo ndio uko tayari?
Hapa niko tayari.
Eh? Ah.
Tena natakiwa muwahi twenzetu.
Fresh, tulia.
Nimevaa overall.
Unajua mnapokuwa mnaishi wanaume, huwezi ukajaribu kumpokea mwenzako.
Bana, acheni kupoteza muda bana, twenzetu bana.
Twende sasa. Twende.
Tupitie huku bana. Tupitie huku ndio nimetoka huku. Tupitie huku ndio njia.
Alafu yani leo nimeamua kumechisha leo.
Unamsikia huyu? Eti kundiko ametoka. Unapita chooni.
Ina maana uko hamna njia.
Wewe wataiba kila kitu. Bongo wako unajifanya sharobaro wa kijiji. Watachukua kila kitu. Funga mlango. Twende.
Nyumba yenyewe inataka kufunga.
Tajijua kwenu hapa.
Lakini nyinyi ni makatusi kweli. Kwani mimi kama mimi. Ona hapo unajua tena acha mambo anania ajabu ajabu. Unatuvalia yani unamesisha suti.
Ah, acha mwanangu, mbona tunalibiana siku wewe?
Alafu unajua nini? Kuna kitu kimoja nafikiria. Kesho tutaanza system yetu mpya.
Ya aje?
Ya kushinda kijiweni.
Umeshaona? Kwa sababu pale kijana ndo tunapatia ulaji.
Kabisa.
We kijana.
Mimi.
We kijana.
Mimi
We kijana. Wewe Kalumba. Wewe huyo huyo. Nilishakwambia ukome, ukome kumpiga mwanangu. Nisisikie na wala nisione unampiga mwanangu. Ukaendelea kumpiga mwanangu, nitakuonyesha. Nanga mwatoko mwenyenga nilebeni. Opike wane mwana. Ona pika wane mwana ebwako bola hini. Na mtu ose oya. Ona kobola lwaka. Lazima utakale.
Ona kwa bolangyo lazima tuchikaho. Sasa omona ese ele bololo. Bara chiumugane bana Barundi intagorogwa igorogwa rimanga. Asiyonyosha wazazi wake unyoshwa na kaburi.
Yaani we mama unasema kwamba wewe unaweza kaninyosha na kaburi.
Nitakuua.
Sasa nasema hivi, kabla hujaninyosha na kaburi na hujaniua, hujafanya lolote. Sasa nataka nikuonyeshe.
We kijana wewe.
Tulia ni
Wala uwezi.
Wewe shenzi muone.
Utaweza
Mambo gani?
Nitamwachia, toka, nitamwachia.
Wewe.
Mbona vijana mnakuwa mna adabu nyie?
sasa umejioshia moto ambao utaweza kuzimisha.
yaani wewe mama unaweza kaniambia mimi.
Utaweza?
Sasa wewe bana bambalo ibena emi no alochi.
Hebu nendeni huko. Wacha.
Tulia nimuonyeshe.
Iwe mbona esele bololo.
Yaani wewe mama unaweza kanitishia maisha mimi wewe?
Mama.
Misha bala wala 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 toka huko.
Mama samani, mama samani, naomba mwende mama.
Wacha na wanaomba samani.
Sasa ataiona dunia chungu.
Samani.
Wache tokeni huko.
Wewe acha maswali.
Watu toka huko nini? Chaka bora ndio bora mtoni.
Mama, naomba msamehe mama.
Tokeni huko. Chabelo bora.
Samehe.
Jamani fahamu sasa yina.
Mama.
Dunia kama ni.
Madawa yenu.
Acha nao.
Jamani, mbona mnakuwa na mambo ya ajabu wewe?
Ah, twende bana.
Kizamba.
Mambo gani tena wewe?
Wewe mpiga mtoto wake Kizamba.
Tena sio umefurahia sana mimi kuku maisha, si ndio?
Ah, mambo gani bwana mnafanya? Hebu twendeni huko. Mbona mpiga mtoto wake yako angalie.
Yaani umefurahi sana kutishia maisha mimi.
Ah, twende huko. Yaani wazee.
Mambo gani tena? Huyu mama anaweza kanitishia maisha yenyewe mnapenda tu. Mngeniachia kama dakika ngapi nikamwonyesha huyu mama.
Haujampiga mtoto wake.
Tena huyu mama ana bahati sana. Tena huyu mama ana bahati.
Bahati gani bwana, twende huko. Tena nyie mtakuja kuuawa nyie, mjifanyeni kiburi. Mabisho hamna chochote. Ndara tu. Karangalo karangabo na nini karangabo.
Wai, kuna mapito kama yale pale.
Bibi watu mmeng'oa shamba lake, maskini ya Mungu analima kwa tabu. Yaani unacheka. Eka Kizamba. Unajua Kizamba kuna mambo mengine mnafanya Kizamba na Kalumba mpaka inene inakuwa hayavutii kabisa.
Mambo gani tena Dennis?
Unajua Dennis,
Wewe bado mtoto.
Mimi
mimi na imani kabisa kama wewe ungekuwa ni
kwa nini?
oya, mimi nisikiaje hali hapa?
Kama kuna hali kama kusisimka sisimka hivi. Tamjisikie mwenyewe sio.
Hapo hali hapa ni tofauti kabisa na sehemu zingine. Hapo hii hapo ya chakula kizuri inatoka wapi? Sikilizeni. Hapo kutoka kuna wachawi tu.
Chawi?
Inawezekana.
Yaani kila kitu nyinyi ni wachawi tu.
Wachawi watakuwepo hapo, hebu tufanyie tuondoke jamani.
Hii ni nyoka wewe, nyoka ndio wao wa harufu hivi.
Nyoka gani?
Tena nyoka mkubwa huyu.
Oh, twendeni tuondoke. Na hii mbegu ya mama hii.
Hii itakuwa nyoka hii. Twendeni bana, unashangaa nini? Ah! Tena maeneo haya yatakuwa ni nyoka mkubwa. Unajua kuna maeneo mengine ukipita mpaka unajionea unaona raha yake.
Kama haya maeneo
Dennis. Mambo gani unafanya rafiki yangu?
si kama ningeumia mpolini. Twende bwana.
Wajarobaro waoga.
Twendeni huko.
Endelea.
Wajua mambo mengine.
Oa, Dennis. Kalumba. Hebu njoni kwanza.
Eh?
Njoni kwanza.
Nini tena? Huyu jamaa ana mambo ya ajabu ajabu.
Ina maana umeumia.
Eba mimi.
Tunachelewa.